Kwa nini umekata tamaa namna hii? Kwa nini umevunjika moyo kiasi ambacho hutaki tena kwenda kanisani, kiasi ambacho hutaki tena kusoma Biblia, hutaki tena kutafuta msaada kutoka kwa Mungu? Kwa nini umekatia tamaa wazo la biashara ambalo unajua kabisa ya kwamba limetoka kwa Mungu? Kwa nini unakatia tamaa familia? Kwa nini umekatia tamaa watoto wako? Unamwomba Mungu abadilike, uone wakibadilika. Unamwomba Mungu uone maisha yao yakisonga mbele, hayasongi mbele. Kwa nini umekata tamaa kuomba kazi? Kwa nini umekata tamaa kwenye biashara yako? Kwa nini umekata tamaa wakati unaye Mungu? Ukisoma Biblia, Yesu alizungumza na wanafunzi wake akawaambia, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu alisema mahali pengine akasema, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Maana yake ni kwamba kwenye hii dunia kuna mapito mengi utayapitia, kuna mambo mengi magumu ambayo kwa kweli kibinadamu kuna sababu ya kukata tamaa. Kuna siku zitakuwa ngumu, kuna nyakati utapita ambazo zitakuwa ngumu, lakini Yesu mwenyewe anajua, Mungu mwenyewe anajua ya kwamba unapita kwenye nyakati ngumu na bila msaada wake huwezi kuvuka. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu siku ya leo. Biblia inasema kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja kwa Mungu. Maana yake lile ambalo linaweza likachukua miaka 1000 kutimia, Mungu anaweza akalitimiza ndani ya siku moja. Lile ambalo linaweza likachukua muda mrefu kutimia kwa kawaida, Mungu anaweza akalitimiza ndani ya muda mfupi. Changamoto yako si kitu mbele za Mungu. Hali unayopitia si kitu mbele za Mungu. Changamoto unayopitia, Mungu akiamua kushughulika nayo, anaimaliza ndani ya dakika, anaimaliza ndani ya sekunde. Usife moyo, usikate tamaa, anza upya. Ujasiri wa mtu haupo tu pale anapoanguka. Ujasiri wa mtu uko namna ambavyo anasimama baada ya kuanguka. Biblia inasema mwenye haki ataanguka mara saba na kusimama. Shida sio kuanguka, shida ni una ujasiri wa kusimama. Sikilize, imani haiondoi matatizo. Imani inakupa ujasiri wa kusimama na kuendelea mbele. Hebu fikiria kama mtoto mdogo anayejifunza kutembea angeanguka mara moja na kukata tamaa asisimame tena, tungekuwa na walemavu wangapi kwenye familia zetu? Maana yake ni kwamba mtoto anapoanguka mara ya kwanza anakuwa na ujasiri, anasimama, anasonga mbele, anajua mama yangu yupo ataniinua.